Kuja kutuleta hapa kuona athari ya watu wema ambayo walioiacha. Shaira atuambia daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Migongo ya moyo wako, ukisikia moyo wako wapiga, ukisikia kuna mishipa yapiga pulse za mwili zile, ujue ni hizo ni hisabu za muda wahesabiwa wewe. Kila inapogonga mgongo ujue ni dakika ya kupitia, ni nukta ya kupitia, maisha yako yaenda kupungua. Fa'mal linafsika qabla mautika dhikraha, wekea nafsi yako kabla ya kufa utajo mzuri. Wataka kutajwa namna gani? Wataka kukumbukwa namna gani? Fadhikru lilinsani umrun thani. Waweza ukawa umekufa lakini ukawaishi bado. Watu wa kukumbuka, watu wa kuendea mbio, watu wa kuchangamkia. Kwa ajili gani? Umeweka utajo mzuri. Mfano ni hunu. Tuko hapa, maulidi haya ni ya watu waliotangulia, na maulidi mingi na vikao vingi tunavyoketi ni watu walio sisi ni watu wametangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mpaka leo watu wawaendea mbio. Pengine watu wana mimi nilipokuwa niko hai nilikuwa nikibapeleka watu mbio, kishika bakora, inukeni, fanyeni, nendeni, waulize, wafuatilia. Lakini sasa ziko wapi? Uko wapi zile nguvu zako? Ziko wapi ule uwezo wako wa kufuatilia na kupeleka watu mbio? Lakini madamu uliweka kwa nia nzuri, madamu uliyaweka kwa wewe kwa ajili ya mambo mema, basi mambo yenyewe yatakwenda na mambo yaendelea. Na hivi ndivyo itakavyokuwa kwako wewe katika mambo mabaya. Ukiwa umeweka mambo mabaya pia ni hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia katika madhambi yote ya uuaji, yoyote atakayekuua, basi ule kijana wa Nabii Allah Adam, Kabil wa mwanzo, ana nini? Ana share katika ile makosa. Ule mwana Adam wa mwanzo, watlu alayhim naba abnai Adama idh qaraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala laqtulannaka qala inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Alimwambia yule mwenzake kwamba mimi nitakuua kwa sababu mimi nimeona mambo yako yamefaulu. Ule akamwambia Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipangia, Mwenyezi Mungu ndiye aliyenifaulu, aliyenijalia yakafaulu yangu. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka, ukiwa unataka kuniua basi mimi sina haja ya kukuua, sitoshindana na wewe, utafanya leo utakalo kulifanya, shauri yako. Ule bwana akamuua, na ndio kisa cha kwanza watu kuuana katika ulimwengu. Ndio ikiwa watu siku hizo pigana vipanga tena kabari na nini, alianza nani? Ni kijana ni Kabil. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tangu siku hiyo basi na wanadamu wote wanaouana katika huu ulimwengu, yule bwana ana share yake, ana percentage yake ya madhambi yanayopatikana duniani kuanzia siku hiyo mpaka kiyama saa. Kwa hivyo na wewe angalia utaweka kitu gani, iwe share yako iwe ni aina gani. Nataka share minus kila siku wewe hudaiwa, ama nataka share ya plus kila siku wewe ongezewa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitahidini, maisha mafupi, umri ni mdogo, dunia yenyewe nzima haina maana, haina urefu wote, haina kuendelea. Tungaona pengine kuna watu Walikuwa kabla miaka 2000, kuna watu kuna hai wa kabla miaka hayo. Lakini hakikatul amri kwa Mwenyezi Mungu hayo si chochote. Fa inna yawman inda rabbika kalfi sanatin mimma ta'udun, siku moja tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama miaka 1000. Haya miaka 1000 sisi tunahesabu tukahesabu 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 tukahesabu, miaka miwili tu na miaka mitatu hesabu mpaka leo ufikiri itakuwaje miaka mpaka miaka mitatu, waona kwamba ni umri mrefu, lakini hakuna umri mrefu. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, boito ana wasata kahataini, mimi na kiyama ni kama haya masafa ya vidole viwili hivi. Kuna masafa yote hapa Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Na sisi sote maisha yetu yako baina ya muda huno aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna muda, hatuna nafasi. Angalia, lazima utaondoka hapa, ni lazima utaondoka, huwezi kuketi duniani maisha. Mtume aliondoka akatuachia halo, tuachia. Kila tunaposoma maulidi, kila tunaposoma Qur'ani, kila tunaposoma elimu, kila tunapofanya jambo la kheri lolote, thawabu zake zinatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na wewe utaondoka, umeacha nini? Watu wakifanya, na wewe utakuwa ukipata credit zako zikikuingilia katika akaunti yako. Hiyo ndio swali nimependa kuuliza, na ni kazi nimependa kumpa kila mmoja afikirie atawacha kitu gani katika hii dunia. Fa'mal linafsika kabla mautika dhikraha, fanya kwa ajili ya nafsi yako kabla hujaondoka, uweke ukumbusho mwema. Fadhikru lilinsani umru thani. Mwalimu Bakari, mzee Bakari Mtiku, kuna kina Mwalimu Amini, kuna kina nani huyo Sheikh Umar bin Auf, kina mwenye karama, kina watu hapa Mombasa wali Mtaha na wengine tele ambao tuwakumbuka, misikiti mbalimbali na madrasa mbalimbali zilioko hapa, watu wameondoka juzi, kina Mwalimu Ustaz Shabani na wengine wingi, ni wingi tukitaka wataja wote tuwataja, tunajua alifanya hili ama hili ama alifanya hili la kufa watu.